Leo ni tarehe 15 Disemba mwaka 2025. Ni mida ya 6:57 PM Eastern Standard Time. Unaweza mkaona tu jinsi ambavyo nimevaa, yani nina layer ngapi za nguo, nina hii tunaita nini, hoodie, tunaita hoodie. Nionyesheni, this is a hoodie right here. Kama mtu hataki kujua mimi ni nani, naficha sura yangu tu nionekane mbele hapa. Ni hoodie. Na watu wakasema, kwani daktari amekuja na hoodie? Nitoe hoodie pale, alafu nina winter jacket. Hebu fikiria Columbia, South Carolina hapa, nina hoodie na nina winter jacket. Hii hoodie vile vile sio ya summer, hii ni ya winter, ina layer, alafu na t-shirt. Na temperature sasa hivi iko 32, asubuhi ilikuwa ni 27 Fahrenheit. Kesho wanasema kwamba inaweza ikateremka kwenye single digit, maana yake inaweza ikatoka kwenye 27 ikaenda labda kwenye between 8 and 9. Mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo vitu nianze hivyo kwa sababu vile vile nimesahau na kofia. Nilikuwa nimezoea naona navaa baseball hat, lakini sasa nina winter hat, looking good. Sasa hali ya hewa imebadilika ghafla kwelikweli mwezi wa 12, na inaelekea kwamba hii Christmas labda tunaweza tukapata snow, who knows, lakini lazima temperature iende juu kidogo, iwe baridi iende juu, and then tutaweza tukapata snow. Lakini sasa katika hii video fupi kabisa ambayo nimeitayarisha katika siku hii ya leo ni kuzungumzia hali ya kisiasa Tanzania, mahusiano ya nchi ya Tanzania. Nchi huwa inatengenezwa na watu, watu wanatengeneza nchi, inakuwa ni taifa la watu, na ili taifa la watu katika hii nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatakiwa iwe inachagua viongozi wake kwa kufuata katiba yake na sheria kila baada ya miaka 5. Lakini watu wote Tanzania wanajua kwamba Tanzania kulikuwa kuna uchaguzi. Kwa hiyo wale waliokuwepo katika serikali iliyomaliza muda wake mwaka 2025, tarehe ile tulivyoenda kwenye uchaguzi tarehe 29, wakajitangaza kuanzia madiwani, wabunge na rais. Alafu kwa ratiba iliyotolewa na hiyo tume yao wakaenda wakajiapisha, wakajitengenezea serikali na sasa hivi wako madarakani. Hii yote mnaelewa Watanzania na mnatufuatilia American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Wakatengeneza cabinet, wakajiapisha kuanzia Attorney General mpaka cabinet position zote wamezijaza, wakajiapisha na wakaanza kutumia taxpayer money kusafiri nje ya nchi. Kwa mfano, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mohamed Kombo kapanda ndege kaja Washington DC, mpaka New York alikuwepo, kaja hapa Marekani kuja kuleta taarifa za uongo dhidi ya kutokuwepo na uchaguzi Tanzania, Watanzania ambao wanatengeneza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wanatakiwa wachague viongozi wanaowataka. Kaja hapa Washington DC, anakuja kuongea na viongozi ambao wamechaguliwa na watu, ambapo kuna demokrasia hapa Marekani, ambapo rais wake aliwatukana viongozi wa nchi za magharibi na kusema kwamba who are you? Huyu Kombo huyu kaja na kakutana Florida Representative Brian Mast. He's not a senior, ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya US Congress. Hapa kuna level mbili, kuna Congress and Senate, na kamkabidhi kitabu kinasema Nyerere na anamdanganya, nafikiri anamdanganya. Sasa uzuri wa sisi tunaoishi Marekani hapa, access ya hawa watu tunayo, access ya viongozi wetu tunawachagua hapa Marekani tunayo sisi. Kwa hiyo basi, what a coincidence, tunakwenda kukutana na hawa watu hawa ambao viongozi wetu tuliwachagua, na wao wamedai kwamba wameonana nao, wamepost picha, huyu waziri wa mambo ya nje, na sisi raia wa hapa, wazaliwa wa Tanzania, tunaoipenda nchi yetu ya Tanzania, diaspora, tunakwenda kuonana na viongozi wetu tuliowachagua hapa Marekani katika Congressional District kuja kuambia ukweli wa huu uongo ulioletwa na waziri wa mambo ya nje Kombo, ambaye amekutana na very junior congressman representative Brian Mast. Sasa tutakwenda kuonana na seniors senators na seniors congressmen kuambia ukweli dhidi ya hii serikali haijachaguliwa na wananchi. Hilo ni swala la kwetu sisi wa Tanzania kule nyumbani, na lingine la kimataifa ni la haki za kibinadamu, haki ya mtu kuishi, haki ya Watanzania kuishi, ambazo zilichukuliwa isivyo kihalali kwa njia ya mauaji na hawa waliojiweka madarakani. Watanzania, maelfu na maelfu ya Watanzania walipigwa risasi, waliuawa, na mpaka leo hii hawa waliojichagua, hawa waliojiweka wenyewe madarakani, wanasafiri, wanakuja huku Marekani, wanakuja kuongea na viongozi wetu ambao sisi tuliwapigia kura kwa kufuata demokrasia ya kweli. Sasa sisi Watanzania tunaoishi nje ya Tanzania ambao tunaipenda nchi yetu, tunataka tuone demokrasi ambayo tunaipractice hapa, vile vile wanaifuata wao ambao wanajiita viongozi, wanataka kuwa viongozi. Kiongozi lazima uchaguliwe kwa kufuata katiba yako ulioiweka, sheria ulizoziweka, kanuni na taratibu zote ulizoziweka. Sasa na sisi tutapeleka evidence zetu ambazo zinaonyesha mauaji, vitendo vya kikatili walivyofanya dhidi ya raia wa Tanzania. Uchaguzi wanaweza wakaiba wao wakarig, lakini haki ya kuishi ya Mtanzania inatambulika kimataifa na duniani kote. Huwezi kuua raia wale wanaoitengeneza nchi ile alafu kajiweka madarakani, alafu nakuja huku Marekani kuja kudanganya viongozi wetu tuliowachagua sisi. Kwa hiyo tegeni masikio, mtufuatilie American Swahili News, tutawa keep update na outcome ya mikutano yetu sisi tuliwachagua viongozi wetu ambao wanakuja kudanganywa na hawa wahuni waliojiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki na risasi kwa kuwaua raia wa Tanzania. Sambazeni upendo, peace. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Dr. Patrick Nigula.